Mheshimiwa Rais William Ruto mnamo Jumapili Januari tarehe 29 mwaka 2023 alitua katika kaunti ya Narok kwa ibada ya shukrani iliyoandaliwa na gavana wa Narok Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu. Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa pamoja na washiriki wake wa karibu Mheshimiwa Deputy President Bwana Rigathi Gachagua, vilevile wakiwa pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine wa chama cha Kenya Kwanza. Miongoni mwa wageni maalum waliokuwepo ni pamoja na Mheshimiwa Gavana mshiriki wa chama cha Azimio la Umoja Mheshimiwa Joseph Ole Lenku. Gavana huyo wa Kajiado alijiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya Jumapili licha ya chama chake cha hapo awali cha Azimio kuwa na kazi sambamba katika viwanja vya Jacaranda. Ole Lenku ni miongoni mwa magavana waliokuwa wakipinga ushindi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Vilevile Ole Lenku yuko katika majukwaa mbalimbali yaliyokuwa yakimshambulia Mheshimiwa Rais William Ruto. Hata hivyo, gavana huyo alichelewa kufika kambini kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kuunga mkono utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto anatarajiwa kuzungumza hatua hiyo ya Raila baada ya kuapa kufanya mikutano ya hadhira hadi serikali iweze kupunguza gharama ya maisha. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi kwamba hataweza kuruhusu chama cha upinzani kiweze kuhujumu serikali ya Kenya Kwanza. Ila kama alivyokuwa ameweza kuweka wazi hapo mbeleni, mkuu wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Odinga, hivi sasa kiwanja cha Jacaranda kimeweza kujaa Wakenya ambao wamekuwa wakimuunga mkono kuanzia hapo mbeleni. Ningependa uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.